Habarini za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha hapo chini umebonyeza button ya subscribe, lakini pia umebonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video zangu mpya kila nitakapokuwa naziposti kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukafuta M-Pesa Visa Card. M-Pesa Visa Card. Kuna sababu mbalimbali za kufuta M-Pesa Visa Card. Unaweza ikawa pengine hauhitaji utumie kwa wakati huu, unaamua tu kuifuta, lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa unataka ubadili kadi nyingine mpya. Kwa hiyo M-Pesa kama M-Pesa yenyewe, mtandao wa Vodacom hawakuruhusu ubadilishe kadi nyingine mpya kabla haujaifuta ile ya zamani. Kwa hiyo ukitaka ufute, kitu cha kwanza utaingia kwenye menu ya Vodacom ambayo ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Baada hapo utakuja namba 4, lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utakuja namba 6, M-Pesa Visa Card. Baada hapo utakuja namba ngapi? Namba 4, salio la kadi. Lazima uangalie kwenye kadi yako kuna shilingi ngapi. Hapa wameniambia 561 na senti 43. Kwa hiyo unapokuwa unataka ufute M-Pesa Visa Card yako, kitu cha kwanza lazima ujue kiwango cha mwisho kilichokuwa kwenye kadi yako kama ushawahi kuitumia. Na kile kiwango utakachokijua kinoti pembeni, kiandike kama kilivyo. Sasa mwingine ambaye hafahamu atarahisisha tu kama kuna 561, atajua labda pengine kuna 561 senti anaipotezea. Kwa hiyo lazima hadi senti na yenyewe uinoti pembeni. Kwa hiyo utainoti pembeni 561 na senti 43. Baada hapo utakuja kwa hatua ya pili tena, nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Kwa hiyo kitu unachokifanya hapa kabla hujafuta kadi, unaenda kuitoa ile hela yote. Utakuja namba 4, lipa kwa M-Pesa. Utakuja namba 6, M-Pesa Visa Card. Baada hapo utakuja namba 5, kadi yangu. Baada hapo utatoa pesa kwenye kadi. Na baada hapo utaandika kiasi cha 561.43. Utasubiria ujumbe. Umepokea 561 kutoka hiyo hapo Visa card. Salio lako la M-Pesa ni hilo hapo. Kwa hiyo hapo kadi imebakiwa na 000. Kwa hiyo kadi ikishakuwa imebakiwa na 000, hapo ndipo unapoweza ukafuta kadi yako. Na kwenye kufuta kadi kuna sehemu huwa wanakwambia kwamba uandike sababu ya kufuta kadi. Sababu za kufuta kadi zipo nyingi. Yeah. Ila wewe kwa kurahisisha unaweza ukaandika labda pengine siitumii kadi hii kwa sasa, au unataka kubadili kadi nyingine mpya, unaandika pale. Kwa hiyo utarudi tena kwenye menu kama kawaida. Nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Utakuja namba 4, lipa kwa M-Pesa. Utakuja namba 6, M-Pesa Visa Card. Baada hapo utakuja namba 5, kadi yangu. Baada hapo utakuja futa kadi namba 5. Wanakuambia weka sababu ya kufuta kadi, labda siitumii kwa sasa. Siitumii kwa sasa, au unaweza ukaandika na badili matumizi, unabonyeza 1 kuendelea. Hapo nasubiria. Kwa hiyo your card has been successfully cancelled. Kadi yangu tayari ishakuwa nini? Ishakuwa cancelled. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umefungua video hii ili ujifunze jinsi gani unaweza ukafuta kadi ya M-Pesa Visa Card, hii unakuwa ndio hatua, hii ndio inakuwa hatua ya mwisho. Ila ukitaka jinsi gani unaweza kutengeneza M-Pesa Visa Card, nimekuwekea video chini hapo kwenye description, lakini hakuna ubaya nikikuonyesha pia na kwenye video hii jinsi gani unaweza kutengeneza kadi mpya. Sasa itokee mimi ndio nimefuta hii kadi, nahitaji kutengeneza kadi nyingine mpya. Kwa hiyo nitabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Baada hapo utakuja namba 4, lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utakuja namba 6, M-Pesa Visa Card. Baada hapo utakuja namba 1, tengeneza kadi.
Kwa hiyo tayari nishatumiwa message hii hapa. Umefanikiwa kutengeneza kadi ya Visa, tafadhali weka pesa kwenye kadi ili kupata taarifa ya kadi. Kwa hiyo ukishakuwa umetengeneza kadi yako ya M-Pesa Visa kadi, kuna taarifa za muhimu ambazo ni lazima uwe nazo, na taarifa zenyewe ni taarifa nne. Taarifa ya kwanza ni taarifa ya majina ambayo umesajilia hiyo line ya Vodacom. Nadhani hiyo hakuna shida unaifahamu. Kama uifahamu, basi mpatie mtu namba yako ya simu au anajaribu kama kukuwekea hela hivi, litakuja jina pale kwamba je, unataka kutumia kiasi fulani kwenda kwa fulani. Kwa hiyo ile jina litakaloonekana pale la line uliojisajili ndio jina ambalo tutaliita name holder of card. Hiyo ni taarifa ya kwanza ya muhimu. Taarifa ya pili ni kadi namba, lakini taarifa ya tatu ni CVV, hizi tunasema ni kama password. Taarifa ya nne ya mwisho tunasema expire date, kwamba kadi yako ina expire lini. Sasa ukishatengeneza M-Pesa Visa card, ili uweze kuziona zile taarifa zako lazima uweke hela. Kwa hiyo hela lazima uweke kwenye M-Pesa kawaida. Baada hapo ukishaweka hela M-Pesa kwa kawaida, utakuja kwenye menu sasa, labda niandika hapa nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nijaribu kuweka shilingi 500. Nakuja namba 4. Baada hapo namba 6 M-Pesa Visa card. Baada hapo namba 3 weka pesa kwenye kadi. Baada hapo nitaweka kiasi, labda nitaweka 500. Nitaingiza namba yangu asili hapo. Nimefanikiwa tayari kuweka shilingi 500. Kwa hiyo nitakuja sasa kuangalia taarifa zangu za kadi. Nitabonyeza menu kama kawaida, menu ya Vodacom ile ambayo ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Nitakuja namba 4. Nitakuja namba 6. Baada hapo nitabonyeza namba 2 taarifa za kadi. Kwa hiyo taarifa zangu za kadi ndio hizo hapo, nitazinoti pembeni, lakini usipozinoti pembeni unaweza tena ukaingia tena na tena na tena na tena kuziangalia ili uweze kuzitumia. Japokuwa sasa ukiangalia taarifa za kadi hapo utapewa taarifa tatu. Taarifa ya kwanza utapewa card number, taarifa ya pili hizo security code namba za siri, taarifa ya tatu ni expire date. Kwa hiyo hizo taarifa ni za kwako, ni za siri, haitakiwi umpatie mtu unless otherwise we unamwamini. Na taarifa ya nne ambayo hapa haipo ndio hiyo name holder of card, yani ile jina ulilosajilia line yako. Bila shaka hizi taarifa sasa ndipo unazoweza kuzitumia kufanya malipo mtandaoni. Bila shaka umepata kitu kwenye video hii, naamini umejifunza kitu, basi hakikisha umelike, lakini pia umeshare kwa marafiki zako. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.